Mpendwa mtazamaji, tunaendelea kutafakari kwa pamoja na kuhojiana kwa habari ya uwepo wa talaka katika kizazi hiki, na tunaendelea pia kuwa na wanazuoni hapa, Mchungaji Wilbrod Magwaya pamoja na mwanazuoni kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Shagembe. Na tuna jambo moja hapa, wapendwa waheshimiwa hapa, ambao natamani tuzungumze kwa pamoja. Tumezungumza kwa habari ya sababu za kuwepo kwa talaka, lakini pia moja ya kitu ambacho kimezungumzika hapa ni kwa habari ya kwamba vijana wengi wamekosa miongozo, kwa hiyo wameanza kujiamlia. Wameanza kujiamlia. Ulizungumza pale mwanzoni kwa habari ya kwamba zamani haikuwa hivyo, lakini vijana wengi kwa sababu ya usomi wao na namna ya kupita kwenye mashule wameanza kujiamlia. Sasa labda niwaulize, ni nani wa kulaumiwa? Ni nani wa kulaumiwa? Kwa sababu kwenye makanisa wanafundisha habari za ndoa. Ni nani wa kulaumiwa ambaye ametrigger maamuzi ya vijana kuweza kujiamlia na kuingia kwenye ndoa ambazo zinapelekea talaka? Labda tuanze na Mheshimiwa Shagembe, tafadhali, kama unaweza kusema, je, tulaumu kanisa kwamba kanisa limeshindwa kuwafundisha vizuri, au tulaumu utandawazi au tulaumu utandawazi, au tulaumu kitu gani? Jamii ambayo imetuzunguka wameshindwa kuwa train vizuri watoto wao. Wao unaweza kutoa mawazo gani kwenye habari hii ya talaka? Nani wa kulaumiwa?
Asante sana Mchungaji Beatus. Mimi ukiniuliza mimi na kwa mtazamo wa kisaikolojia, mtu wa kulaumiwa, hatuwezi kulaumu taasisi au mtu mmoja, isipokuwa ni muunganiko. Tena tunatakiwa tulaumu pakti nzima, kwa maana ya kwamba ninamtazama huyu mwanandoa ambaye ametalakiana au mpaka tunapozungumza hapa sasa hivi anashughulika, anafuatilia talaka, pengine hata hajaanza kuifuatilia kwa maandishi, lakini kichwani mwake alishaanza kuifuatilia talaka. Mtu wa kwanza ambaye tunaweza tukamlaumu na ni mhusika mwenyewe, kwa sababu yeye ndo anakuwa katikati, sawa, kwamba ni wanandoa wenyewe, kwa sababu ndoa inajengwa na kubomolewa na wanandoa wenyewe, kwa sababu wao wenyewe ndio ambao wanaamua kwamba waungane mme au mwanaume na mwanamke kutengeneza kitu kimoja, kuwa wanandoa, kuwa na familia. Uamuzi wao wanapokubaliana sasa, ndipo ambapo wataamua, watashirikisha sasa. Baada hapo wakishatoka yani kwa kwanza ni mtu mwenyewe anapoamua kwamba sasa hivi nimefika umri au ninahitaji kuoa au ninahitaji kuolewa, baada ya hapo atashirikisha labda kama ni wazazi au walezi wake. Maana hapo ndio maana tunasema wa kwanza ni wahusika wenyewe, wanandoa wenyewe. Baada hapo atakuja lea ya pili ambapo ni ndugu walezi au pamoja na marafiki pia. Utakaposema bwana, mimi nimepata mchumba bwana, umeona, maana yake umeanza wewe. Baada ya hapo utaenda kwenye ngazi zingine, kama ni kanisani, si msikitini, wapi hizo. Kwa hiyo ni pakti ambayo inakuwa ni kama kitunguu kina yani kina layer tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaanza na wahusika wenyewe kabla ya kufika kwingine. Ndio maana hata wanapokuja kwenu wachungaji huwa mnawauliza hata kabla hawajafika kwenye kile kiapo, kuna maswali mnawauliza na wanakuja na mashahidi na mnakuwa mmewafundisha. Kwa hiyo tukitaka kurekebisha sasa, tunatakiwa turekebishe kwanza wahusika wenyewe, lakini pia sasa na hii mifumo mingine yote ambayo inawazunguka wanandoa, kwa sababu pia inawezekana pia changamoto hizi ambazo tunaziona za ndoa kuvunjika, kuna walakini pia sehemu, kuna mahali hapajakaa sawa, labda kwenye familia kwa walezi, hapajakaa sawa kwenye jamii, hapajakaa sawa kwenye taasisi, pengine hata kwenye elimu, kwenye mfumo wetu wa elimu, kwenye mfumo wetu wa dini, kuna sehemu ambapo pengine tukipaboresha, kwa mfano kwenye mafundisho yetu tunawafundisha nini, na je pale wanapokuwa wamepata changamoto je, tunawasaidia ili wasifiwe, kwa sababu lengo kubwa, kwa sababu gharama za kuzuia talaka ni ndogo zaidi kuliko gharama za kutekeleza ule uamuzi wa kutoa talaka.
Ndio.
Kwa hiyo ni wote, kila sehemu.
Okay.
Amezungumzia vitu, naomba tu niweze kukukumbusha hapa mpendwa mtazamaji wetu kwamba mtu wa kulaumiwa wa kwanza ni mhusika. Ni mhusika. Lakini amesema mtu wa pili ni mtu wa karibu wa mhusika, labda rafiki, na mtu wa tatu ni labda familia, kwa sababu baada ya rafiki anaambiwa familia. Alafu na mtu wa nne ni mfumo unaotekeleza maamuzi ya yule mtu kufikia tendo la kufunga ndoa. Yawezekana ikawa ni kanisa, yawezekana ikawa ni serikali, kwa sababu ndoa nyingine zinafungiwa wilayani kwa wilaya, si ni sawa eh?
Kwa area commissioners.
Je, wale ambao wanakuja kufikiwa kwenye hatua ya mwisho ya kuhalalisha kwamba hili jambo officially this is Mr. and Mrs. somebody, wana contribution gani kumsaidia yule mtu kuwa na that right decision? Nafikiri nimekuelewa kwa namna hiyo na ninakushukuru sana. Labda tumsikie pia mchungaji anazungumzaje kwenye hii habari. Ni nani tumlaumu? Lawama tupeleke kwa nani?
Asante mchungaji Beatus. Mimi ni kwanza ni shukuru mchangiaji aliyetangulia ndugu yangu Shagembe, weka vizuri sana hiyo package nzima ya hawa watu ambao tunaweza kuwanyoshea vidole. Huyo wa kwanza ambaye ni mhusika namba 1, mimi niende mpaka kwenye labda kwenye uwanja wangu kama mchungaji.
Ndio.
Niseme kidogo kwa habari ya kanisa. Mimi ningeweza kusema kuna wakati kanisa linaweza kunyooshewa vidole. Nisiseme lilaumiwe, niseme linaweza kunyooshewa kidole kwa mtazamo wangu kwamba kuna mahali tunalegea. Tunalegea kwa sababu ya nini? Kwa kanisa, imani, mafundisho ya dini na madhehebu sasa hivi katika nchi yetu ni mengi sana.
Ndio.
Wahubiri wa injili ni wengi sana. Lakini ukifuatilia sasa, kama kuna kitu ambacho hakifanyiki ni kuwaandaa hawa vijana kuja kuwa mke na mume. Yaani hawaandaliwi. Vijana wanaandaliwa, msisitizo ukifuatilia mafundisho mengi, wanaandaliwa kuwa wasomi, wanaandaliwa kuwa matajiri. Wanaandaliwa kuwa wasomi, wanaandaliwa kuwa matajiri, wanaandaliwa kuwa kina someone, lakini hawawaandai kuwa baba kuja kuwa mama wa familia. Sehemu nyingi kanisa hili, sema tu kanisa au dini hizi, kama hazifanyi vya kutosha, niseme tu kanisa kwa upande wangu, kama hawafanyi vya kutosha sana, unakuta kwa mfano kwetu sisi kwenye upande wangu mimi dhehebu letu, labda kwa Luteri mahali pengine nimeona labda kama kuna dayosisi zingine wanafanya vizuri, wanafundishwa wale wanandoa wameandikisha ndoa, watapata mafundisho labda kwa siku tatu, siku tatu, siku nne. Tena wanakuja wao, wanakuja kukufundisha, wanakuja kuomba, kuandika ndoa ili ifundishwe. Wameshaanza vikao, wameshashona suti, wameshanunua magauni, wameshafanya kila kitu. Kwa hata wewe mfundishaji unapofika kwenda kusema sasa unakwenda kuwafundisha, unashindwa. Kuna vitu una skip kwa sababu unasema labda nikiviongea watanilaumu kwa sababu wameshashona suti, michango ya watu wameshachukua, ukumbi umeshalipiwa. Ndio sasa at last stage hiyo ndio wanakuja sasa, jamani tuandikishe ndoa yetu sasa mtufundishe. Unawafundisha watu ambao kama ni jambo liko kwenye asilimia ni 97, 98 kukamilika. Wanasubiri tu labda uongee neno baya wewe mchungaji au wewe kiongozi wa dini, ulaumiwe kwamba ulitoa kauli ikavunja ndoa. Kwa kama wale viongozi wanaogopa, wanazungumza mambo mepesi tu, mkaishi, mkavumiliane, mkapendane, au Mungu awabariki, niwaombee. Unawaombea hapo, pokea watoto, pokea, wanaenda. Lakini kiukweli kuna mahali kanisa linalaumiwa. Mimi natamani tunapoanza tangu mafundisho ya kipaimara kule katika level ile, tuanze kuwaandaa mke, tuanze kuwaandaa mume. Tuna uwezo huo. Zamani ilitumika ile mafundo ya jando na unyago. Tukaja tukaya perish, tukaona ni yanaharibu, yanavuruga, yana nini. Sasa tangu hapo sijaona kama kwenye jamii kuna mtu ameifanya hiyo jando na unyago kuileta kwenye ukisasa huu. Ifundishwe katika ukisasa, tutoke kwenye ule uporini.
Sijaona hicho kitu hata kwenye kanisa. Tunafika mahali, kuna mahali wanataka kufundisha, kuna mahali tunakosa, kuna mahali wanataka kuingia wafundishe, lakini haiwi ile, haionekani ile pasee ya kwamba huyu ni kijana ameandaliwa kuwa baba na huyu ni binti ameandaliwa kuwa mama. Hata atakapokwenda kwenye ndoa hizi taraka tena hazitakuwepo. Kwa hiyo kanisa mimi naweza kusema linaweza kunyooshewa kidole. Sidhani hata kama kuna mtaala kwetu sisi labda Waluteri, sidhani kama kuna ule mtaala wa mafundisho ya ndoa kwamba tuna kitu kinaitwa premarital counseling. Kuna mahali wanafundisha siku 3, kuna wengine wanasema mwezi, lakini kwenye ule mwezi unaenda siku mara moja, mara moja labda kila wiki siku moja, alafu wanasema alifundishwa mwezi mzima lakini ni siku moja kila wiki, so ni 4 days ni siku 4 katika mwezi.
Kila wiki 4
Lakini siku hizo 4 pia kuna sehemu za maswali na majibu, kuna muda wa chakula, kuna muda wa mapumziko. Kwa hiyo ukikusanya ile masaa unakuta amefundishwa labda masaa 3 kwa siku, lakini pia aliyemfundisha hajaja na mwongozo wa mafundisho, kaja na hisia zake. Kwa hiyo hakuna mtaala unaoongoza, ni una watu wafundishaji wanaongozwa na hisia na experience zile person. Kwa nafikiri kama kanisa tuna nafasi ya kukaa chini kuona hili jambo tunalifanyeje ili kuweza kunusuru wimbi la talaka.
la talaka.
Lakini kanisa bado linaweza kunyooshewa kidole kwamba kuna mahali tumebaki tunaambia tu watu pokea baraka, pokea magari, pokea nini, pokea utajiri, pokea elimu, pokea, lakini pokea ndoa, lakini anayepokea ndoa ameshaandaliwa. Kwa sababu kwenye usomi tunawazingatia waende shule, wanasoma shule kwa bidii, lakini ndoa kuna taaluma ya kuingia kwenye ndoa pia. Babu zetu waliifanya kwenye jando na unyago kwenda na ndoa zikawa salama. Sisi tunafanyaje?
Asante sana mheshimiwa. Iko hoja nzito sana hapa kwamba amesema tulilaumu kanisa lakini tunaweza kulinyoshea kidole. Na hapa of course aongelee kanisa la mtu, anaongelea taasisi ya Kikristo katika eneo hilo ambalo mara nyingi tumepewa leseni, tumepewa mamlaka ya kuwafungisha watu ndoa, na unaweza kukuta hatujafanya tafiti vizuri kujua ni ndoa ngapi za Kikristo, ni ndoa ngapi za Kiislamu, ni ndoa ngapi za kitamaduni zimefungwa ambazo zimesababisha talaka. Hatujafanya utafiti huo, lakini naweza kusema kwamba labda ndoa nyingi ambazo waliopewa mamlaka ya kufundisha hawajawa na mfumo mzuri wa kuwasaidia wale watu kabla hawajawadhibitisha kuwa mke na mme, kwa sababu sheria imewapa nafasi kanisa kuwadhibitisha wale watu ili watambulike kisheria kwamba huyu ni mme na mke, lakini nafasi yao ya kuwasaidia kuweza kuvuka hapo sijajua imekaa kwa namna gani. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza na labda tusikilize kwa habari mchango wa utandawazi ukoje ukisasa kwenye habari ya kusababisha talaka. Labda kwa point kidogo tu tunaweza kuzungumza. Unaweza kusemaje kwa habari ya mchango wa utandawazi kwenye kuvunja, kuleta talaka kwenye familia za vijana au ndoa za kizazi hiki? Unaweza kuzungumzaje Mheshimiwa Shagembe?
Asante Mchungaji Betus, labda kabla sijafika huko, kuna kitu nimekumbuka wakati tunasema nani alaumiwe. Kuna kitu pia kwenye malezi. Mheshimiwa amezungumza vizuri sana kwamba ndio maana utakuta mtu amesoma na PhD ni profesa, lakini taasisi inayoitwa ndoa inamsumbua. Na kuna mwingine hajaenda shule kabisa, lakini taasisi inayoitwa ndoa kwake haimsumbui. Sasa kwenye familia pia malezi, kuna namna ambavyo lazima kwenye malezi yetu tunasema kwa mfano ukipata mtoto wa kike kwenye familia, maana yake huyo si ndo mme, yaani ndo mke wa kesho. Ukipata wa kiume, huyu ni mme wa kesho. Kwa hiyo sasa unapokuwa na mtoto wa kike ndani ya familia, maana yake baba wa familia, yani yule mtoto wa kike anamchukulia baba wa familia kama tunasema ni kipimo chake cha wanaume wote duniani. Kwamba namna ambavyo wewe baba utakuwa unaishi na mama wa yule mtoto, kwa hiyo mtoto atakuwa yani maana yake hapo ndo wayarini yake inafanyika hapo. Yeye atakapokuwa kama baba ulikuwa huishi vizuri na mke, yani kuna namna uliokuwa unaishi na mke wako kipindi hicho, binti naye yani atataka akapate mume ambaye anakuwa kama baba yake. Lakini pia kama una mtoto wa kiume, yeye atamwangalia mama pia kama yani kama kipimo cha namna mwanamke anavyopaswa kuishi na mwanaume duniani.
Sawa, na namna ambavyo mwanaume ataishi na wanawake duniani. Kwa hiyo sasa sisi wazazi tunapotengeneza msingi ambao ni mbovu kwa watoto wetu, tunatengeneza mme na au mme au mke ambaye atakuja pia awe sio bora kwa wakati wake. Hilo ni kitu ambacho pia ni cha msingi tunahitaji kukizingatia. Ndio maana kuna msemo mmoja unasema kwamba zawadi kubwa ambayo mzazi anaweza kuitoa kwa watoto wake kama ni mzazi wa kiume ni kumpenda mama yao, kama ni mzazi wa kike ni kumpenda baba yao. Hiyo ndo zawadi kubwa. Utawapa magari, utawapa nini, lakini kama hukumpenda baba au mama yao, umewanyima zawadi kubwa sana kwenye maisha yao. Tunakuja sasa kwenye utamaduni.
Kabla naomba niongezee kitu kimoja hapo.
Utandawazi.
Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, wewe ambaye uko kwenye ndoa, una watoto wa kike na watoto wa kiume, namna unavyoishi na mume wako unamtengenezea mental perception mtoto wako namna atakavyokuja kuishi kama ni wa kiume na mke wake hapo baadaye. Kwa hiyo future ya ndoa za watoto wako hazipo kwenye future, zipo kwenye present life ya ninyi mnavyoishi hapo nyumbani. Nafikiri ndivyo kitu ambacho tumekizungumza.
Yes, ndio hiyo.
Kwa hiyo lazima tuhakikishe. Kwa hiyo kama na unaweza ukakuta kama ni talaka zinatokea, ukitrace vizuri unaweza kukuta ni mfumo wa family.
Yes.
Kutokea background talaka zinatokea, kuna watu wanaachanaga huko. Kwa hiyo ile kwenye ulimwengu, kwenye habari ya kichungaji nasema spirit, roho ya talaka.
Spirit ni roho ya taraka.
Roho ya talaka inampata yule mtu.
Roho ya taraka ile.
Of course sio roho, ila tunaita spirit, lakini ni hiyo makeup, si tunaita makeup, alivyotengenezwa, nature yake, alivyokuwa nurtured from there, ndivyo maisha yalivyo. Anasema kuachana sio issue bwana.
Waliichana wakaishi.
Waliachana wakaishi, umeona?
Yes, it's okay.
Yeah, umeongea kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nikaona ni kumpenda mtazamaji, hakikisha wewe mwenye familia, watoto wako wadogo hao, talaka unaweza kuwasababishia wasipate wenyewe au wasizipate kulingana na wewe na mume wako mnavyoishi. Asante sana. Nataka kuongezea kwenye hii ambayo nimeliuliza labda. Yes.
Nitaka sasa ni kwenye hilo la mitandao.
Ndio.
Mitandao sasa hivi kwa ulimwengu wa sasa, ujue hatuwezi tukailaumu, ni kitu kizuri, lakini namna ambavyo tunatumia sisi sayansi na teknolojia ndipo ambapo inatupelekeza tupate matokeo mabaya au matokeo mazuri. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi vijana wengi wanafika hata kwenye ndoa pia kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Hizi simu wanabadilishana namba za simu, watawasiliana WhatsApp na wapi, matokeo yake tunakuja tunapata ndoa. Kwa hiyo ambalo ni jambo zuri. Lakini pia watazamaji wetu watakubaliana na mimi, asilimia kubwa pia, hata nadhani hata ninyi mnapopata kesi za ndoa zimesababishwa na hiki kitu kinachoitwa simu. Kuna mtu leo hii tunapozungumza hapa, yani akisahau simu yake nyumbani kwake, spidi atakayoitumia kurudi nyumbani, mpaka watu wanaweza wakashangaa hivi kuna moto nyumbani. Sawa, simu sio kwamba ni kitu kibaya, lakini yeye anavyokitumia. Lakini kingine, kwa mfano sasa mitandao ya kijamii sasa hivi watu wengi wamepata hata changamoto kwenye ndoa zao, kwenye afya yao ya akili na saikolojia, kwa sababu ya akiingia labda kwenye Facebook au kwenye Instagram, kwenye Twitter, akakuta watu namna wanavyopost, wanavyofurahia mahusiano yao, na akijilinganisha na yeye anaona kama yani anaweza akaanza kujihisi hivi niko hivi mimi kwenye hii dunia. Anaweza akaanza kwani kumhoji hata Mungu kwamba Bwana, hivi Mungu kwa nini mimi umenipa, yani wenzangu wanafurahia alafu mimi niko hivi. Lakini nikwambie tu mtazamaji kwamba unaoyaona kwenye, hakuna mtu anayetuma kwenye mitandao ya kijamii kufeli kwake. Sasa kuna watu unakuta wanacheka vizuri kwenye mitandao ya kijamii, lakini wakishazima data tu.
Wanasema wanatengeneza viewers wale. Wanatengeneza viewers tu.
Kwa hiyo mitandao tuitumie kujifunza, lakini isiwe sehemu ambayo yani ukishatoka kule sasa unaenda kulinganisha, mbona nimemwona fulani amempa mke wake au mume wake zawadi fulani, mbona mimi unifanyiaje? Kwa Kwa hiyo ni kila mmoja, hizi ndoa kila mmoja ana ya kwake. Yaani kila mmoja ni kama mtihani ambao kila mmoja amepewa maswali tofauti. Ndio maana leo ni rahisi kumuona labda ndoa ya Shagembe na mke wake, au ya mchungaji Beatus na mke wake, mchungaji Magwaya na mke wake. Ukiamua kukopi na kupaste, unaweza yani hata siku tatu usifike, kwa sababu wao kuna namna ambayo wao wamekubaliana. Sawa, kuna ambao wanaenda. Kwa hiyo watu pia kila wanachokitazama, wanachokisikiliza wakichuje na wakione pia namna ambavyo kinaweza kikatumika kwenye mahusiano yao. Kama hakitumiki, waende na mfumo ambao wao unawasaidia, yani hauwaumizi, haumizi akili yao, yani kwamba wao walichokubaliana na wanaenda nacho vizuri. Lengo tunatamani tuwe na jamii ambayo watu wakishaoana ni kweli mpaka kifo kinafanya nini? Kinawatenganisha.
Asante sana Mheshimiwa Shagembe, Mungu akubariki sana sana sana. Nafikiri mpendwa mtazamaji umesikia mwenyewe kwamba hakuna anayependa kuposti kuferi kwake.
Kufeli.
Kila mtu anayeposti anaposti kusherekea na furaha, lakini behind the scene yako machozi na maumivu. Kwa hiyo napenda kukushauri kama alivyoweza kutushauri hapa kwamba tumia mitandao kwa ajili ya kujifunza kitu kitakachokusaidia kwenye ndoa yako na kukufikisha mahali. Labda tumalizie na Mchungaji Magwaya, kama una jambo la kuongezea hapo tunapoenda kwenye swali jingine.
Kwenye mitandao nashukuru sana ndugu yangu Shagembe ameweka vizuri. Ya labda tu kusisitiza kwa ndugu zetu watazamaji ni kwamba ni kuchukua tahadhari kubwa sana kila unachokikuta kwenye mitandao. Wale watu wanapofanya yale walienda location. So mtu anapokwenda location kutengeneza kitu kuna mapatano. Hakitokei bahati mbaya. So wanakitengeneza vizuri, wanakufanyia na editing ili kiende kikiwa kimeenda vizuri. Kwa hiyo usiumizwe na vitu ambavyo viko planned, wao wameplan kuvifanya.
Yes.
So wao wanatafuta viewers kwa sababu kuna YouTubers. Wale ni ile ni business. Kwa kadri ambavyo mna view vile vitu vyao, mnavyovishangilia, mnavyovifuatilia, wao wanaongeza fedha, wanapata fedha. Kwa lazima watengeneze kitu ambacho wanajua jamii itatamani kukiona ili wao waongeze fedha. So wakati wao wanatengeneza fedha, wewe unaona kitu kizuri, kisikusukume sana kikakuumiza moyo wako kufanya mimi nataka kuwa kama wao. Jitahidi sana kuwa wewe. Mitandao ikusaidie kutafuta position ya kwako.
Yes.
Utafute position yako. Nimalizie kwa kusema, wakati kwa nazungumza na vijana nikawaambia, unapoingia kwenye ndoa na mwenzako, mnaenda kutengeneza dunia ya kwenu. Na mnapotengeneza dunia ya kwenu, jitahidini muwe ninyi. Muwe ninyi, msiwe watu wengine. Sababu kuna mtu anaweza akaja kwambia, unaishije na mkeo? Mbona mimi na babu yako hatukuishi hivyo? This is not right. Ni wewe na babu. Kama nyinyi mnaweza mkapatana kwamba mimi kila Jumatatu mke wangu atanibeba mgongoni, tutembee naye mgongoni, anibebe mgongoni mpaka Kariakoo. Sasa hiyo ni yetu, situingilie.
Yeah.
Kesho kutwa anambeba mimi Jumatano, nambeba mpaka Tegeta mgongoni, tunapita huko njiani, hakuna kupanda gari. Ijumaa ni zamu yangu kupika, yeye ana chati. Usituingilie, that's our own world. Uniambia maana mimi bibi yako alikuwa anibebe mgongoni, ni wewe na bibi. Lakini sisi tumechagua kuishi hivi. Sasa mitandao ikusaidie tu kuwa wewe, kukaa kwenye position yako. Lakini isikusaidie kutaka kuiga wanavyoishi wao. Utateseka sana.
Mungu akubariki sana. Jitafute wewe ni nani, tafuta position, dunia ujitambulishe kwenye dunia kama wewe, sio jitambulishe kwenye dunia kama mtu fulani ambaye umemuona mahali fulani. Utakapotembea kama mtu fulani hautafika mbali. Na haya amesema kwamba kama ni ndoa, mpo kwenye ndoa, basi mtembee ninyi kama ninyi, na baada ya hapo mtaweza kufika kwenye safari yenu salama. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuendelea kusisitiza kwamba hatuna mtu wa kumlaumu, tuna watu wa kunyoshea vidole, tuna watu wa kuwa question. Nafikiri tutumie sente, tunaja kuwauliza why this, Lakini tukiwalaumu inawezekana tukawa tunakosea kutoka.
Kuwauliza kwa this, yeah.
Kwa hiyo platform hii haijawalaumu kanisa wala jamii wala mitandao ya kijamii, lakini sisi tunajaribu ku question why this, what is the role of this church or the community katika hili eneo. Lakini wewe ambaye umesimamia ndoa, umekuwa ni mdhamini wa ndoa, jitahidi sana kile ambacho unakisimamia kinafika mwisho. Wewe ambao umekuwa rafiki wa mwanandoa, hakikisha kwamba unakuwa rafiki bora mpaka ndoa yao inafika mwisho. Wewe uliyemzunguka mwanandoa, Fanyika kuwa mtu bora ili ndoa ya yule mtu isivunjike ifike mwisho, kwa kuwa Mungu anachukia watu kuachana, anafurahia watu wanaotembea pamoja hata mwisho wao wa safari. Na Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia tena katika swali jingine linaloendelea katika mada yetu ya uwepo wa talaka katika kizazi hiki. Asante sana na Mungu akubariki sana.